Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Unipe na njema hali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth fina rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mtazamaji wa Africa TV kwenye mwendelezo wa kuzidurusu hadithi zilizopo kwenye kitabu UMDATUL AHKAM min Kalami Khairil Anam, tungo ya Al-Allama Abdul Ghani Al-Maqdisi Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, mwanazuoni aliyefariki mwaka wa 600 min al-hijrati an-nabawiyya. Tuko kwenye kitabu Tahara, sehemu ya mwanzo ya kitabu hiki, na leo tunaanza na hadithi ya 8. Baadhi hadithi hii wameipa namba 7 kwa sababu hadithi ya 6 na ya 7 wameipa namba 1, lakini wengine wakatofautisha katika namba. Kwa hiyo inawezekana hadithi ya leo kwenye baadhi ya vitabu ikawa inasoma nambari niliyoitaja namba 8, lakini inawezekana kwenye baadhi ya vitabu inasoma namba 7. Na hii ndio inatengeneza tofauti ya idadi kule mwishoni, kwamba tulisema hadithi ziko 420 lakini wengine wakazifikisha mpaka 423. Qala an Humrana maula Uthman ibn Affan annahu ra'a Uthman da'a biwudu'in faafragha ala yadayhi min ina'ihi faghasalahuma 3 marrat thumma adkhala yaminahu fil wudu'i thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara ثم غسل وجهه 3 ويديه إلى المرفقين 3 ثم مسح برأسه ثم غسل كلتا رجليه 3 ثم قال رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم توضأ نحو وضوئي هذا وقال من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Wudu kwa nambari 164 na al-Imam Muslim kwenye kitabu Tahara kwa nambari 226. Humran maula Uthman ibn Affan alikuwa ni kijana wa Uthman ibn Affan, huyu ambaye anaitwa Humran alikuwa kijana wa Uthman ibn Affan. Anasimulia jinsi alivyomuona Uthman ibn Affan anatawadha. Annahu raa Uthmana daa biwudu'in. Humran anasimulia kwamba alimuona Uthman ibn Affan, sahabi katika masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na katika watu waliokuwa karibu na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min baini sahabatihi ridwanullahi ta'ala alayhim, ni pamoja na Uthman ibn Affan. Kwa hiyo Humran anasema alimuona Uthman ibn Affan daa biwudu'in, aliitisha maji ya kutawadha. Alwudu kwa wau yenye fatha ni almau alladhi yutawaddau bihi, ni yale maji yanayotawadhiwa. Lakini ikiwa alwudu bidhammi alwawi inakuwa ni fi'lu alwudu, ni kile kitendo cha kutawadha ndo inaitwa alwudu. Kwa hiyo Uthman daa biwudu'in, anasimulia Humran kwamba Uthman ibn Affan aliitisha, aliomba maji ya kutawadha, akaletewa maji. Faafragha ala yadayhi min inaihi, akamwaga kwenye mikono yake kutoka kwenye kile chombo, inawezekana jagi, bakuli au mfano wake. Faafragha ala yadayhi min inaihi, yani faafragha ala kaffaihi, akamwaga kwenye viganja vyake kutoka kwenye kile chombo. Faghasalahuma 3 marrat, akaosha viganja vyake mara tatu. Qala thumma adkhala yaminahu fil wudu'i, kisha akaingiza mkono wake wa kulia kwenye yale maji ya kutawadhia. Thumma tamadmada, kisha akasukutua.
Almadmada ni kuingiza maji mdomoni na kusukutua, ndio madmada yenyewe hiyo. Thumma tamadmada, kisha akasukutua. Wastanshaqa, akapandisha maji puani. Wastanthara, akatoa maji puani. Twende pamoja, eh? Uthman ibn Affan ameosha viganja vyake, akasukutua, akapandisha maji puani na kuyatoa. Taban, unaposukutua ina maana ya kutia maji na kusafisha kinywa na kuyatoa. Qala thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akaosha uso wake mara tatu. Wa yadaihi ila almirfaqaini thalathan, akaosha mikono yake miwili pamoja na fundo hizi. Inawezekana tukaachana kwenye lugha, lakini almirfaq ni hiki kifundo hiki, na maana ila almirfaqaini maana yake ma'a almirfaqaini, pamoja na hizi fundo ya kulia na kushoto. Thumma masaha bi ra'sihi, kisha akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala kilta rijlaihi thalathan, kisha akaosha miguu yake miwili yote mara tatu, kama ule udhu tunaojua siku zote. Thumma qal, kisha akasema Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam tawadda nahwa wudu'i hadha, nilimuona Mtume alayhi salatu wassalam alitawadha mfano wa huu udhu niliyotawadha. Waqala, na akasema. Nani aliyesema? Mtume alayhi salatu wassalam akasema maneno haya, man tawaddaa nahwa wudhu'i hadha, yoyote atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu. Asemaye ni Mtume, yoyote atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'ataini, kisha akaswali raka mbili, la yuhadithu fihima nafsahu, ndani ya hizo raka mbili asihadithie nafsi yake, yani maana nafsi yake isitekwe na fikra nyingine, mawazo mengine, akatoka kwenye sala. Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Hadithi hii anayoisimulia Humran kutoka kwa Uthman ibn Affan kwamba Uthman ametawadha, alafu akaeleza kwamba udhu aliyotawadha alimuona Mtume alayhi salatu wasallam ametawadha hivyo, na Mtume akasema atakayeswali rak'atain baada ya kumaliza kutawadha mfano wa udhu wake huo, Allah atamsameh madhambi yake yaliyotangulia, kwa sharti ziwe ni rak'ataini biqalbin hadir, kwa moyo uliopo kwenye hiyo sala. Kwa hiyo hadithi hii na simulizi hii ni wasifu kamili wa udhu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bimaana namna gani Mtume alikuwa anatawadha. Na Uthman ibn Affan ni mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ambao walimuona Mtume anatawadha. Kwa hiyo katika mlango wa kupenda kheri na kuufundisha umma mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa vitendo, Uthman ibn Affan naye akatawadha mbele ya watu, akawaambia udhu huu ni udhu ambao ametawadha Mtume alayhi salatu wassalam. Tayib, kwenye hadithi hii kuna faida kadhaa zikiwemo za kifiqhi na faida nyingine mbalimbali. Miongoni mwa faida tunazozipata ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingine alikuwa anawafundisha masahaba zake baadhi ya vitu practically, kwa vitendo kabisa, zaidi ya kule kuelekeza kwamba fanya 1 2 3 4 5. Mara nyingine alayhi salatu wassalam alikuwa anawaonyesha ili na wao waige, na hakika ziko ibada nyingi ambazo Mtume alayhi salatu wassalam kawafundisha masahaba zake kwa vitendo. Mfano katika ibada ya haji, alayhi salatu wassalam alihiji mara moja, na mwaka aliyohiji kama anavyoeleza Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, matangazo yalienea, watu wakaja kwa wingi katika mji wa Madina kuanza safari na Mtume alayhi salatu wassalam ya hija kuelekea Makka. Na katika yale yaliyohifadhiwa katika maneno ya Mtume akiwa katika manasikul hajj, ile ibada ya hija, alikuwa anawaambia khudhu anni manasikakum, jamani jifunzeni kwangu namna ya kutekeleza ibada hii ya hija. Kwa hiyo walikuwa wanajifunza kwake kwa vitendo. Lakini kadhalika ukija kwenye sala, aliwahi kusema alayhi salatu wasalam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali.
practically. Lakini hapa tunaona katika hadithi hii anawafunza masahaba zake namna ya kutawadha. Ametawadha mbele yao, kisha akasema man tawadda nahwa wudhu'i hadha, atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu niliotawadha. Hii inaonyesha katika njia nzuri za kujifunza ni pamoja na njia za kivitendo, na zina athiri zaidi katika kupokea inawezekana kuliko ile njia ya maneno. Na Mtume alayhi salatu wassalam khairu muallimin, anakusanya baina hadha wa hadha kwa mujibu wa mawqif na kwa mujibu wa hitajio. Aidan katika yale ambayo tunajifunza katika hadithi hii ni kwamba ukamilifu wa udhu ni kama vile alivyotawadha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio ukamilifu wa udhu. Lakini kadhalika tunajifunza kwamba mina sunan an tusalli rak'ataini ba'da alwudu, katika sunna ni kuswali rak'ataini baada ya kutawadha. Na ukiangalia maneno ya Mtume amesema atakayetawadha udhu wangu huu kisha, au mfano wa udhu wangu huu, kisha akaswali raka mbili, yani baada alwudu, baada ya kutawadha akaswali raka mbili. Hii maana yake ni kwamba mina sunan, katika sunna ni kuswali rak'ataini baada alwudu. Taban ni sunna iliyothibiti, na katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam tunaosimuliwa kwamba walikuwa wanaidumisha sunna hii, pamoja na kuwa masahaba wote wanazipenda sunna na wanazitekeleza, lakini miongoni mwa wale ambao habari zao zimekuja ni Bilal ibn Rabah radhiallahu ta'ala anhu. Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda katika safari ya Mi'raj, al-Isra wal Mi'raj, alisikia sauti za nyayo za Bilal fil janna, khashkhashata na'lai Bilal fil janna, khashkhasha zile kishindo cha viatu au mfano wake. Akamuuliza Bilal, hivi ni amali gani umeifanya ambayo unataraji labda ndio sababu ya mimi kusikia khashkhashatan alayka fil janna? Akamwambia, ya Rasulullah, hakuna, lakini nafikiri ni ile kawaida yangu kwamba kila ninapomaliza kutawadha basi mimi huswali rak'atayn. Aidan miongoni mwa fadhila za hizo rak'atayn kama hadithi ilivyobainisha ni ghufranu ma taqaddama min adh-dhunub, ni kusamehewa madhambi yaliyotangulia. Na ahlul ilmi wanaeleza kwamba zinapokuja hadithi kama hizi zinazoeleza fadhila kwamba ukifanya kitu fulani unasamehewa madhambi yaliyotangulia, na taban ofa hii tumepewa na Allah azza wa jalla kwenye ibada nyingi. Mfano katika hadithi mashuhur, man qama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man sama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwa hiyo yadhkuru ulama kwamba miongoni mwa fadhila ya rak'ataini hizi ni kusamehewa madhambi yaliyotangulia, lakini wanachokisema wanazuoni, muradi wa madhambi hapa ni madhambi madogo. Tayib, kuna mushkila ukhra, taban sio mushkila, lakini kuna masala tahtaju ila tawdih. Kuna ibada nyingi zimetajwa kwa ofa hizo. Mfano Mtume alayhi salatu wasalam ameeleza fadhila za kufunga siku ya Ashura na fadhila za kufunga siku ya Arafa. Kufunga siku ya Arafa ni sababu ya kusamehewa miaka miwili, taban madhambi madogo, kadhalika wameeleza ahlul ilm. Na kufunga siku ya Ashura ni sababu ya kusamehewa madhambi ya mwaka mmoja uliopita. Na ukiangalia Arafa inakuwa katika mwezi wa Dhulhijja, Ashura inakuwa katika mwezi wa Muharram. Kwa inaonekana kama vile kuna mwaka umepata ofa kwa mujibu wa hizi saumu mbili, ofa zinazofanana. Yani kuna mwaka unasamehewa madhambi yake madogo unapofunga Yom Arafa, na mwaka huo huo unasamehewa madhambi madogo unapofunga siku ya Ashura. Kwa hiyo wengine wakatengeneza ishkali, utasamehewa madhambi gani madogo wakati ulishasamehewa kwenye funga ya Arafa? Kwenye Ashura unaambiwa pia utasamehewa ndani ya mwaka huo huo, inawezekana hayapo. Taban jawabu alilotoa ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, kwanza wanasema ibaki hiyo ni fadhila ya Allah juu ya waja wake, na hakuna ambaye anaweza akajipa guarantee kwamba kati ya leo na kesho hakuna alichomkosea Allah azza wa jalla. Wachilia mbali kati ya mwezi mpaka mwezi.
Sababu Dhulhijja ni mwezi, Muharram ni mwezi mwingine. Yani hakuna ambaye anaweza akasema mimi leo sijamkosea Allah kuanzia asubuhi mpaka jioni. Inawezekana kwa neno lisilo zuri umelisema, kwa kuangalia kisicho halali umetazama, wa hakadha. Kwa hiyo ibaki ni fadhila za Allah kwa waja wake, na waja wanamkosea Allah usiku mchana, bado wanahitajio kubwa la msamaha wa Allah azza wa jalla. Lakini tujalie kwamba hayo madhambi madogo hayapo. Kwa mfano, wanachoeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala ni moja kati ya mawili. Inawezekana kama madhambi madogo hayapo, huu msamaha ikawa ni sababu ya kupunguziwa makali katika madhambi makubwa, au inawezekana ukatunziwa ujira wako huu wa msamaha, ukaenda ukapata msamaha siku ya Kiyama, au malipo kwa namna nyingine siku ya Kiyama. Miongoni mwa faida tunazozipata kwenye hadithi hii ni mashru'iyatu ghasli al-yadaini thalathan qabla idkhalihima fil alwudu inda at-tawaddu. Takumbuka hadithi iliyotangulia, Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza kwamba mtu anapoamka kabla ya kutia mikono yake kwenye maji aioshe kwanza pembeni ndio atumbukize. Kwa hiyo hata hiki anachokisimulia Uthman ibn Affan, tunaona alichokifanya, alimwaga maji pembeni akaosha viganja vyake viwili, alafu ndio akatumbukiza kwenye chombo cha kutawadhia. Kwa hiyo faida hii tunaipata kwenye hadithi hii kama ambavyo tumeipata kwenye hadithi iliyotangulia. Twende mapumziko mafupi, tukirudi insha Allahu taala tutaendelea na kuziona baadhi ya faida tunazozipata kwenye hadithi hii ya Uthman ibn Affan radhiallahu taala anhu, na kusihi usiende mbali, muda si mrefu tutajumuika tena.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Thumma amma ba'du, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu tena mpendwa mtazamaji wa Africa TV, tukiwa katika mwendelezo wa majlisi ya kusherehesha hadithi zilizopo kwenye kitabu cha UMDATUL AHKAM min kalami khairil anam. Tupo katika hadithi ya 8, hadithi ya Uthman ibn Affan ambayo anaeleza na kusimulia udhu aliyomuona Mtume alayhi salatu wassalam anatawadha. Tuko katika kutaja faida zilizopo kwenye hadithi hii. Miongoni mwa faida ni atayamunu fi tanawuli ma'il wudu'i li ghasli al-a'dha. Atayamunu ni kule kutumia mkono wa kulia katika kuchukua maji. Bimaana mkono aliokuwa anautumia kuchotea maji ulikuwa ni mkono gani? Ni mkono wa kulia. Maana yake ndicho kinachotakiwa kama mtu anatawadha kwa kutumia maji ambayo yako kwenye chombo anachota, achotee mkono gani? Mkono wa kulia. Aidhan, katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii ni mashru'iyatu tamadmudhi, ni usheria wa kusukutua, kupandisha maji puani pamoja na kuyatoa ala hadha tartib, kwa utaratibu huu. Kwanza unapomaliza kuosha viganja vyako, sukutua, pandisha maji puani, uyatoe. Na taban usheria wa hili hakuna ikhtilafu kwa wanazuoni. Wanazuoni tu wanakhtalifiana kwamba je, ni wajib au sio wajib. Na katika faida kadhalika ni ghaslul wajhi thalathan. Hadithi inatufunza kwamba katika viungo vinavyooshwa kwenye kutawadha ni pamoja na paji la uso, linaoshwa mara tatu. Tayib, uso unaanzia wapi na unaishia wapi? Kwa sababu baadhi maal asaf wanapotawadha kwenye uso mtu anachukua maji hapa tu, utafikiri anafuta usingizi. Je, ni sahihi? Na tukumbuke wailu lilaqadhi minan nar, kwa sababu mtu anatakiwa anapotawadha atawadhe wuduan kamila, asbighu alwudu, kamilisheni udhu. Kwa hiyo uso anasema min manabiti sha'ri ras ila dhiqni tulan, kwa urefu ni kuanzia hapa zinapoanza kumea nywele mpaka kwenye kidevu. Kwa hiyo kama una ndevu pia ina maana katika kuosha uso ndevu hizi nazo unatakiwa uzilowanishe maji, na kama una ndevu za kutosha pia unatietia mikono humu ili ubichibichi ule uingie.
Wa min al-udhun ila al-udhuni ardan, na kutoka kwenye sikio mpaka kwenye sikio kwa upana. Kwa hiyo unapoosha uso, paji la uso ni sehemu hiyo. Usioshe uso ukaishia humu. Ukiangalia hapa pakavu, wengine mpaka hapa chini hapa kwenye kidevu hapa pakavu, itakuwa bado hujaosha uso wako kama vile alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban hadithi haijaeleza kwamba kwenye kusukutua na kupandisha maji puani ni mara ngapi, lakini madamu hiyo pua ni katika uso na uso unakoshwa mara tatu, kwa hiyo hata kusukutua na kupandisha maji puani kadhalika itakuwa mara tatu. Aidan tumeona katika mafunzo ghaslu yadaini ma'a almirfaqaini thalathan, kuosha mikono pamoja na hizi fundo. Yani unapoosha mkono usiishie hapa, njoo juu ili na hizi fundo ziwe zimeingia katika sehemu iliyooshwa mara tatu. Aidan baada ya hapo tumefunzwa mashu jamii rasi maratan wahida, kupangusa kichwa chote mara moja. Tunapangusaje? Taban tutakuja kuona katika riwaya zinazofuata namna ya kupangusa kichwa. Hapa hapajatajwa masikio, lakini masikio ni katika kichwa. Kwa hiyo kwenye kupangusa kichwa kadhalika utapangusa masikio. Almas'ala alfiqhiyya almawjuda fi hadha al-amr, mas'ala ya kifiqhi yaliyopo kwenye jambo hili ambapo wanazuoni wanazungumzia. Wanazuoni wanaafikiana ala wujubi mashi ras, uwajibu wa kupangusa kichwa. Wanaafikiana kwamba katika furudhul wudu ni mashu ras, lakini wanakhtalifiana, je, kupangusa sehemu katika kichwa inatosha au lazima upanguse kichwa chote? Kuna wale ambao tunaona wakati wanatawadha basi pangusa pangusa tu hapa kidogo. Aya imeeleza ndani ya Qur'an, wamsahu bi ruusikum, panguseni vichwa vyenu. Sasa ile kupangusa kichwa ni inatosha hapa kidogo au ni lazima upanguse kichwa chote? Baadhi wanazuoni akiwemo alimamu Thauri, alimamu Lauza'i, alimamu Abu Hanifa, alimamu Shafi'i, wao wanasema ukipangusa sehemu katika kichwa inatosha. Pamoja na kuhtalifiana ni kiasi gani kinatosha, lakini kauli yao inaafikiana kwamba sehemu katika kichwa ukipangusa inatosha. Hoja yao kubwa ni maneno ya Allah azza wa jalla, wamsahu bi ruusikum, panguseni vichwa vyenu. Hii ba bi ruusikum, wanasema alba'u huna litab'id, ay bi ba'dhi ruusikum, panguseni sehemu katika vichwa vyenu. Na taban kuna hadithi ambayo imeipokea Imamu Muslim, hadithi ya Mughira, lafdhi yake kuwa Mtume alayhi salatu wassalam tawadda famasaha binasiyatihi wa ala al-imama. Mtume ametawadha akapangusa hii sehemu ya mbele ya kichwa na akapangusa kilemba. Kwa hiyo hizi kwao zikawa ni hoja kwamba ukipangusa sehemu katika kichwa khalas inatosha. Tayib. Lakini wengine wale waliosema unatakiwa upanguse kichwa chote wamestadili na hadithi nyingi sana ambazo zinaelezea udhu waliokuwa wanatawadha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na miongoni mwa hizo ni pamoja na hadithi hii, kwa sababu Uthman ibn Affan kilichokuja hapa, thumma masaha bi ra'sihi, kisha akapangusa kichwa chake. Kwa anasema hadithi hii maadamu kimetaja kichwa, maana yake ni kichwa chote. Kama kimetajwa kichwa ni kichwa chote, otherwise pangewekwa ukomo kama vile ulivyowekwa ukomo kwenye mkono, thumma ghasala yadaihi ila almirfaqaini, mpaka hapa. Na hata miguu nayo imewekewa ukomo kwenye fundo mbili, wa hakadha. Na uso pia tunaona unaishia wapi kama walivyoeleza wanazuoni wa fiqh. Kwa hiyo akasema lau ingelikuwa kichwa nacho ni sehemu inatosha, basi ingetosha kwamba akapangusa sehemu katika kichwa chake. Aidha kuna hadithi nyingine ambayo iko wazi zaidi ambayo inaelezea udhu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ameipokea Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Hadithi hii inasema kuwa Mtume alayhi salatu wassalam masaha ra'sahu biyadayhi faaqbala bihima wa adbara, Bada bimuqaddami ra'sihi thumma dhahaba bihima ila qafahu thumma raddahuma hatta raja'a ila almakani alladhi bada'a minhu. Tutakuja kuiona muda si mrefu kwamba Mtume alipangusa kichwa chake chote, alianza huku mbele akaleta hivi hadi kwenye nyuma huku, alafu akarudisha tena. Huyo ni Mtume alayhi salatu wassalam, ndiye aliyetawadha hivyo. Lakini wakaja kwenye hoja madhubuti inayoonekana hawa au waliosema kwamba sehemu ya kichwa ni haya maneno ya Allah walipoifasiri ba kwamba maana yake ni at-tab'id. Qalu al-ba'u lit-tab'id wamsahu bi ru'usikum ay bi ba'd ru'usikum. Wakasema alba'u lam tarid fi lugha litab'id, hii ba haijawahi kutumika na matumizi ya tab'id katika lugha kwamba inaonyesha baadhi ya kitu, lakini ba maana yake katika aya ni al-ilsaq, bimaana alsiqu almasha bi ru'usikum, pale mnapopangusa vichwa vyenu basi mikono ishike vichwa wakati mnapangusa. Na al-ilsaq ndiyo almaana alhaqiqi, ndiyo maana ya halisia ya harfu alba. Ibn Naftawaihi na Ibn Duraid waliulizwa kuhusiana na maana at-tab'id fi al-ba, kwamba je, ba ina maana ya tab'id? Falam ya'rifahu, hilo hawakulijua. Ibn Burhan katika wataalamu pia wa lugha anasema man za'ama anna al-ba'a litab'id faqad jaa an ahli al-arabiyya bima la ya'rifunahu, yule ambaye atasema kwamba hii ba maana yake ni tab'id, huyu atakuwa ameleta maana ambayo Waarabu pia hawaitambui. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anakata mzizi wa fitna kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad fi hadi khairi al-ibad, anasema rahimahullahu ta'ala, lam yasihha fi hadithin wahidin annahu iqtasara ala mashi ba'dhi ra'sihi albatta, haijasihi katika hadithi hata moja. Tuyasikilize vizuri haya maneno. Lam yasihha fi hadithin wahidin annahu iqtasara ala mashi ba'dhi ra'sihi albatta, haijasihi katika hadithi hata moja kwamba eti Mtume alayhi salatu wasalam alitosheka na kupangusa sehemu katika kichwa chake. Kwa hiyo tunaheshimu madhehebu ya Imamu Shafi'i, Alimamu Thauri, Alimamu Abu Hanifa pamoja na wengine, lakini kauli ambayo dalili zinaisapoti moja kwa moja na matendo ya Mtume alayhi salatu wasalam yako hivyo ni mashu kulli rasi, jamani, ni kupangusa kichwa chote. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini aidan katika hali ya kawaida, yani nani amesimama upande salama? Huyu anayepangusa nusu kichwa na anayepangusa kichwa kizima. Anayepangusa kichwa kizima, kama rai yake itakuwa sio madhubuti, ina maana huyu udhu wake pia uko matatani. Lakini anayepangusa sehemu ya kichwa, lakini anayepangusa kichwa kizima, ina maana kama kilichokuwa kinatakiwa kwake ni sehemu ya kichwa, basi unapangusa kichwa kizima na hiyo sehemu ya kichwa pia ipo. Kwa hiyo anayepangusa kichwa kizima ndio yuko salama zaidi kuliko anayepangusa sehemu katika kichwa. Wala budda huna an nunabbiha ala amrin, hapa lazima tutanabahishe juu ya jambo jamani. Kichwa kinapanguswa, hakioshwi. Wengine huchukua maji kabisa. Hii almashu haijaja kwa maana hiyo. Tuchukulie mfano almashu ala alkhuffaini, unapopangusa kwenye hofu mbili, unapangusaje? Unachukua maji unamwaga juu ya hofu? Hapana, unaloanisha tabullu yadaika, unaloanisha tu viganja vyako, alafu unapangusa kama vile unafuta kitu fulani juu. Ndio maana ya almashu. Haijaja almashu bi maana rash, kwa maana ya kumwagilia maji. Hapana. Almashu jamani, tunajua kupangusa kwa kutumia maji, tunajua maana yake nini, na kumwagilia maji maana yake nini. Kwa hiyo tubaki katika mafunzo halisi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwenye kupangusa kichwa, almashru' marratan wahidan, kinachotakiwa ni mara moja kwa mujibu wa adilla. Kupangusa kichwa ni mara ngapi? Ni mara moja. Aidan katika yale tuliyofundishwa hapa ni ghaslu rijlaini ma'a alka'baini thalathan, kuosha miguu pamoja na fundo mbili hizi, macho mawili haya kwenye miguu uyavuke kidogo mara tatu. Na ila hapa wanasema lilmaiya, yani maa, Ila al-ka'baini, maana yake ma'a al-ka'baini. Lakini aidan katika vitu ambavyo tunajifunza hapa, tuhitimishe na faida hii, kwani muda wetu tayari si rafiki, kwamba namna hii tulivyoelezewa ndivyo alivyokuwa anatawadha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anataka atawadhe udhu uliokamilika, atawadhe hivi alivyosimulia Uthman ibn Affan jinsi alivyomuona Mtume alayhi salatu wassalam anatawadha. Leo kwa kuwa muda si rafiki tena, tukomee hapa insha Allah taala. Majlisi ijayo tutataja faida nyingine kwa umuhimu mbili tatu, kabla ya kuhamia kwenye hadithi ya tisia. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.